Nimalizie, kila mtu sasa hivi dunia nzima ya Tanzania inaongelea swala la bandari. Sawa si sawa? Dunia nzima, Tanzania nzima tunaongelea bandari. Nafikiri hata mtoto akizaliwa leo kuna mama mmoja ataamua kumuita bandari, afikiri ni jina zuri, kwa sababu limekuwa ndio neno bandari. Lakini ndugu zangu wana CCM, ndugu zangu wana Nkenge na Misenyi na Bugandika yote, sisi juzi tumekaa kikao siku nzima, tumejadili kipengele kwa kipengele kama wajumbe wa NEC wote Tanzania. Tumeridhia kwa pamoja kufanya ushirikiano wa kibiashara kati ya Tanzania, TPA na DP World. Sio kwamba tunauza, sio kwamba tunapangisha, tunafanya ushirikiano wa kibiashara. Hichi kimefanyika kwenye zamani, mnakumbuka tulikuwa tuna TBL ilikuwa peke yake. Wakati wazee wetu mnakunywa bia zamani, mlikuwa mpaka ununue ile kreti ya kibuku ya TBL ndio anakupa na kibuku moja. Wazee wa zamani nafikiri wakati mnapiga zile bia zetu, wakati bado tuna TBL. Tulivyobinafsisha, kelele hizi nyingi mnazosikia zilikuwepo hizo. Mpaka watu walitukana marais. Lakini sasa hizi ndizo kampuni zinachangia kodi kubwa na mapato makubwa ndani ya nchi yetu, kwa sababu tulifanya ushirikiano wa kibiashara na hawa. Ilikuwepo NBC na NMB, tukati tunabinafsisha watu walipiga kelele. Leo hakuna benki au taasisi inalipa kodi nyingi kama NMB Tanzania. CCM oye! Juzi tu mmeona gawio sio chini ya bilioni 40 na kitu, lakini kodi inayolipa Tanzania kwa mwaka NMB zaidi ya bilioni 400 na kitu. Wakati tulikuwa naye sisi hatujafanya ushirikiano wa kibiashara, tulikuwa tunalia hasara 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 kila mwaka. Naombeni hao watu unaona wanaingia sio mahakamani na wapi. Wewe lini umepeleka shtaka mahakamani? Hujamaliza hata kupangiwa tarehe, unarudi kwa vyombo vya habari kujihukumu kwamba hukumu itakuwa hivi. Wale wamenunuliwa kusema hayo. Naombeni wa Tanzania tusipotoshwe. Mimi kwenye gari yangu nina tafsiri kabisa ya ibara hizo zote kwa Kiswahili. Mbunge alikuwa na Kiingereza, mimi tayari na ya Kiswahili. Naweza kusoma Kiswahili na Kiingereza, lakini nimechukua ya Kiswahili ili nielewe vizuri. Ninayo kwenye gari yangu. Hakuna sehemu tunauza bandari, hakuna sehemu tumemilikisha. Zaidi tunaenda kufanya mabadiliko ya kiuchumi. Ndugu zangu, ile kampuni wanaisema DP World, mimi nawapa mfano mdogo. Sasa hivi hata biashara humu ndani ya humu kwenye makata yetu, ukiwa na gari lako si rahisi kupata biashara yako kuliko kukodi gari na kwenda, saa nyingine gari haipo. Kampuni ya DP World ndio ina bandari, ndio imekodisha bandari na ushirika bandari dunia nzima, ndio inaongoza. Ina za Marekani, mpaka wa Marekani wamempa yeye, wa Uingereza wamempa. Amenunua meli zaidi ya 400 na kitu yeye DP World kwa kampuni ya Uingereza PSF. Sasa wewe mtu ana meli zake, anataka bandari yako ili aitumie, na tuna ushindani wa bandari mpaka sasa. Nchi zingine kama Kongo wameshaanza kukimbia wanaenda Mombasa. Sisi huku tumejifunga kwamba lazima tukae sisi wa Tanzania, lakini output yetu ya mpaka leo tunatoa container milioni 18 kwa mwaka. Sawa ndugu zangu, tuko tunajenga SGR. Simeshasikia wa Tanzania kodi zenu zinajenga SGR. SGR inahitaji container milioni 50 kwa mwaka peke yake SGR. Sisi tuna uwezo wa milioni 18 kwa mwaka. Tukiendelea na bandari hii SGR tutazisimamisha. Kodi zetu wa Tanzania zinakwenda wapi? Zitaharibika. Lakini haya tumeipa SGR, imepeleka hizo container milioni 15 au 18. Je, malori yote yaliyomo Tanzania hayatapaki? Yatafanya biashara gani? Ajira kwa Tanzania zitakwenda wapi? Tumeangalia hii kwa urefu, kwa mapana kwenye vikao. Kwa pamoja kama Chama cha Mapinduzi tumekubaliana kwamba lazima tutampa kwa masharti ambayo tunayataka sisi wa Tanzania, sio yeye. Masharti ya kwetu Tanzania sio yeye. Yeye alikuja na masharti mengi kwamba mimi mkinipa tukikorofishana kidogo Twende kwenye sheria za Wamarekani sijui wapi. Sikwambia sisi sheria zetu Tanzania ni za Uingereza. Alafu sehemu ya kuongelea ni Afrika Kusini hapo jirani. Unaondoka na dola 100 unafika unarudi. Yeye alitaka tupeleke Marekani. Tukasema ajira kwa Tanzania watu wetu hawa hawa ndio wafanye humo, lakini kabla hatujakupa wapeleke uwasomeshe mpaka wanavyotaka, ujue wanavyotaka ndio warudishe. Ishu zetu za kodi zitaendelea vile vile, TRA wetu watakuwepo pale na polisi wetu. Sasa mtu umemuuzia alafu unakaa chumbani kwake umeweka na bunduki zako, unakuwa umemuuzia. Tunaamini sana katika lango la bandari. Sisi hatuwezi kufanya mzana mchezo kwenye lango hilo.
Mkataba wa bandari na DP World, waheshimiwa viongozi, sisi kwanza katika chama lazima tujenge imani na kiongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi kama wabunge tumekaa tumepitia ibara zote. Hakuna eneo lolote ambalo tumekuta upotoshwaji kama unaoongelewa mtaani. Na leo mheshimiwa mgeni rasmi, kama kuna mjumbe ambaye atakuja na hoja, aje kwa ibara. Aniambie ibara ya 8 tumesema tunatoa ardhi kwa DP World. Nitamsomea ibara ya 8 inasemaje. Lakini kama una ibara inavyosema, mimi naomba viongozi wangu tumlinde rais wetu. Ana nia njema na nchi hii. Ana nia njema na kuhakikisha kwamba fedha zinapatikana, wananchi, miradi inatekelezwa. Leo mimi na matamanio ya kuhakikisha kwamba Bugandika tunaitoa kwenye vumbi kupitia barabara ya TANROADS. Bila kutafuta fedha, uwezo ukafanya hilo jambo. Nchi iko salama, mama amejiridhisha. Ikitokea mchanganyiko wowote, mikataba yote, hata sisi tunaingia mikataba mingine na mmiliki wangu ni mkandarasi, si unakutana na shida hapa na pale, lakini mnatatua. Ni vitu vya kawaida. Lakini kusema bandari inauzwa, bandari imetolewa kwa muda wote, vifungu kwa vifungu vipo. Huyu akikiuka tunasitishaje mkataba? Muda wa mkataba, baada ya kuingia mkataba maazimio yale 7, ni muda gani, muda gani, bado wanaendelea kuchakata. Kwa hiyo naomba wananchi tubaki na amani. Mama Samia ni mama kama mama mwenye huruma na nchi yake. Ameenda hivyo ili nchi yake iweze kupiga hatua ya kimaendeleo katika kupata fedha. Na hizo fedha watakapoanza kazi, maana yake tunaweza kupata zaidi ya trilioni 26. Nchi yetu mwaka huu tumepitisha trilioni 44. Kwa hiyo unakuta nchi yetu inaweza kupata fedha zaidi ya 75% ya fedha zinatoka ndani. Na waheshimiwa wananchi, mimi niwaambie, bajeti yetu unavyoiona imepangwa, huwa ni mnapanga bajeti, mnakusanya kinachopatikana ndio mnatumia. Lakini nchi za watu zilizoendelea zenye uchumi mkubwa, kwenye hazina kule kuna hela ipo. Mwaka huu tunatumia trilioni 44 zinatoka zinaingia serikalini za matumizi, tunaendelea kukusanya. Sasa mama anataka tutoke kwenye ile una bajeti alafu unakusanya ndio utumie, ili tuende kwenye unakuwa nazo unatoa tumia, alafu tuendelee kukusanya ziendelee kuongezeka pale. CCM oye! Mama Samia oye! Bugandika safi! Kyombo oye!